Ni mimi naweza nikasema sijui watanihitaji. Kuna wakati Teddy ananiita Dada Joy, kuna wakati John naye ananiita Dada Joy, ameniita Dada Zawadi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa uhuru, vile mtakavyopenda kuendelea kuniita, niiteni vile vile ambavyo ndani ya mioyo yenu mtafurahi. Msianze kuanza kuteseka kumuita mama mkwe, baba mkwe, mtapata shida. John tunakujua, tumezoea nyumbani kukuita mzee. Uwezi leo ukaanza kumuita Msafiri baba mkwe, mwenyewe umezoea unamuita kaka Safi. Kwa hiyo kile ambacho mtaona kinawafurahisha mnaweza mkaendelea nacho. Teddy, ukiona unapenda kuendelea kuniita Dada Joy, niite. Ukiona umependa kuniita Mama Baraka, endelea. Na karibuni sana nyumbani, karibuni kwenye familia yetu. Sisi kwa upande mwingine, Mr. and Mrs. Chami, napenda kuwashukuru tena kwa mara nyingine. Sisi mmetupa kitu chema. Wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Na sisi tumemuona, mmemlea Teddy vizuri sana. Nimekuwa na Teddy muda mrefu, naweza nikasema mimi na mume wangu ndio watu wa kwanza kabisa kuyajua mahusiano ya Teddy na John. Na hawakutuficha kitu, na kila alichokuwa anatuambia tunataka kufanya hivi tulikuwa tunawapa go ahead. Nikushukuru sana mama mwenzangu, mama yake Teddy. Hata nilipokuja kwako mara ya kwanza ulitupokea vizuri sana sana, na ukaninongoneza ukaniambia nimefurahi kukuona, ninajua binti yangu ameenda kwenye mikono salama. Napenda nikuhakikishie mtoto wako yuko mahali salama. Ukiona kuna kitu hakijaenda sawa, wala usimpigie John wala usimpigie Teddy, nipigie tu mimi. Niambie mwenzangu kuna kitu nakiona huko hakiko sawa, tutakutana kama wamama. Haleluya.